Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Leo ninao mashabiki wa Yanga. Ukumbuke jana Haji Manara alifanya press na kuonekana kuwaita Yanga Mandezi FC. Leo ninao mashabiki wa Yanga wenyewe wanaizungumziaje kauli ile, lakini pia wazungumzie mechi ya kesho kutwa dhidi ya Simba na Kaizer Chiefs. Wao wanaitazama vipi mechi hiyo? Lakini pia jana Yanga ameweza kupata matokeo mazuri kwa kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-0. Bwana, mambo vipi?
Bana safi ndugu wangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida ndugu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maneno Salvatore Mzee, mzaliwa wa Kigoma. Ndio.
Bwana, jana mmepata matokeo mazuri sana. Mmeweza kushinda ugenini mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania pale Dodoma. Unaweza ukazungumziaje kwanza ushindi ambao mmeupata jana?
Kwa kweli tunashukuru kwa ushindi ambao tuliopata jana. Tunashukuru sana. Maki hizi mechi mbili hizi zilituchanganya sana mpaka watu tulipungua kwanza uzito. Lakini kwa kupata matokeo ya jana kidogo tu imetupa moyo. Kabisa.
Sasa hivi mnalingana pointi na Simba mkiwa wote mna pointi 61, lakini mwenzenu amewazidi kidogo kwa idadi ya magoli. Unautazama vipi mbio za ubingwa kuelekea kumaliza msimu mwaka huu 2021 2020?
Sisi tunachoangalia ni mechi zetu. Hizi mechi za ambao wanasema wao kwamba wako vizuri, sijui watashinda hizo, acha tuachie wao. Ila sisi za kwetu tunaomba uongozi utusaidie sisi tushinde mechi zetu kwanza. Tutakapokuwa tumeshinda mechi zetu, tutaangalia mwisho wa msimu itakuwaje. Hicho ndio kitu ambacho tunakitaka sisi.
Labda unaweza ukanani vipi ubingwa labda mwishoni unaweza ukaja ukaamuliwa kwa nini hapa?
Kwa ubingwa nafikiri ubingwa asilimia kubwa sisi hapa Tanzania sisi tumezoea ukiwa unaamua kwa point. Sio kwa magoli, ni kwa point. Japo sisi wanatubeza kwamba sisi tutashinda goli moja si nini, lakini sisi tunaamini kwamba point ndio huwa zinaamua ubingwa. Kwamba yule ambaye ana point nyingi ndio ambao sisi tunaamini kwamba ndio ubingwa. Kwa ndio kitu ambacho sisi tumesubiri kwamba tushinde mechi zetu na washinde mechi zao, alafu tuangalie mwisho wa simu itakuwaje. Hicho tu ndio kitu ambacho sisi tunasubiri, sio kama watu wa nani mashabiki wa Yanga.
Tumeona kwamba mechi tukija kwenye mpinzani wenu ambaye sasa hivi mnashindana naye pale juu nafasi ya kwanza na ya pili, anacheza mchezo wa kimataifa kesho kutwa na Kaizer Chiefs. Kama mashabiki wa Yanga mnaweza mkaiangalia hii mechi kwa namna gani ikiwa mwenzenu ametoka kupoteza mabao 4-0 ugenini?
Sasa hiyo tuongee kimchezo. Kimchezo binafsi kwa kweli sikufurahishwa na kitendo cha Simba kufunga goli 4. Kwa sababu Simba ilikuwa inawakilisha nchi. Maki mambo mengine watu tunaongea tu, lakini inapokuja swala la kinchi itabidi tuongee kama nchi. Umeona? Tulikasika sana Simba kufunga goli 4. Ilikuwa nitakiwa jitahidi ngana hao wapunguze kuwa wanafunga magoli mengi mengi. Kufunga magoli mengi mengi ndio ambao hatuzalisha sana nchi yetu. Wao wanapunguza ngati tunafunga hata goli moja, goli mbili, lakini kwa goli 4 hapana, kwa kweli. Kama vile watuzalisha hivi kama ligi yetu hivi, tunaona kama ligi yetu mbovu.
Wanaambia Simba wamezailisha.
Wametuzalisha kwa kweli.
Unaona nafasi ya Simba ipo kwenda kufanikisha kulipiza kisasi na kuweza kufanikiwa kuingia nusu finali kombe la klabu bingwa Afrika.
Huu ni mpira. Huu ni mpira, na kwa mimi ambao ni nafuatia sana ligi za huko barani Ulaya, kwa lolote naweza katokea. Ila inatokea, inategemea na jinsi watu wa Simba jinsi walivyojipanga. Najua mechi ni kujipanga. Kwa hiyo kama amejipanga vizuri, unaweza kupata matokeo, kwani wao kama walipata goli 4 kwao, na waweza kupata goli 4, sio mbaya. Lakini japo ni mlima kweli kweli, sio mchezo, tabia wajipange kweli.
Msemaji wa Simba Haji Manara jana alisikika akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wameandaa maandalizi ya kuwapokea Kaizer Chiefs ambao wanaingia hii leo. Yaani wameshaingia hapa ninavyokuambia. Unazungumziaje hii viongozi wa timu ambaye timu kubwa Tanzania kama Yanga kwenda kupokea viongozi wa timu nyingine ambayo inatoka nje ambao wanakuja hapa hapa?
Haya bana, Tanzania tu. Tumeona majuzi Paris imeenda pale Manchester, kafika pale Manchester United, wakaenda kucheza na Manchester City na bado wakafungwa. Kwa hiyo sio point. Kwa hiyo wanaweza kaja akafika pale Yanga, sio akafanyeje Yanga akapokea akafanyeje, lakini cha msingi nyinyi mlivyojiandaa nyewe wenyewe. Lakini msiangalie eti si kapokea wanafanya. Hilo sio tatizo. Wameenda wamekunywa chai kwa nafaka sio kisa wamefungwa nani Paris wale pale. Kwa nao jitahidi hata kama tuwapokea sisi, isiwe ugomvi. Wanaweza kaa tukaongea nao kwa sababu na sisi tunaweza kusaidia hata baadaye uchezaji pale pale Kaizer Chiefs sio mbaya, ila tu wao wajipange kivyao. Wasiangalie kwamba kapokewa na nani. Maki uwezo kama mgeni kila sehemu.
Ukipewa nafasi ya utabiri, ukitabiri game vile ambavyo itakwisha kesho kutwa.
Kwa kutabiri hiyo mechi ngumu. Hiyo mechi ngumu kwa sababu ukiangalia wale timu ya Kaizer Chiefs ina wachezaji wakongwe na wachezaji wale wanaujua mpira kweli kweli na wanajua wanachokifanya. Kwa Kwa sababu ukiangalia ile mechi ya kwanza wale walikuwa wanapiga pasi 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 pasi, wale wakipata mpira wanajua waupeleke wapi, kamba tunarudi katikati. Kwa hiyo waangalie yale makosa ambayo waliyafanya siku, kwa sababu mimi ile mechi niliangalia nikasema kwa ile tukio ile tutakufa nyingi. Kwa hiyo waangalie, kwa sababu kama amesahisha makosa yale pale, anaweza kupata matokeo ndugu yangu. Lakini hawa wapunguze punguze pasi pasi vile, wapunguze. Maana tutafuta magoli.
Punguzi.
Wasipige sasa pasi vingi. Hasa tutafute magoli kwanza, tutakao tumepata magoli ndio waanze kupiga zile pasi.
Bwana fresh, niko na shabiki mwingine. Bro, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Fresh.
Hapa naongea na shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga.
Unaongea na shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Yeah.
Bwana, jana Manara aliwaita Yanga Mandezi FC. Unaweza ukatafsiri vipi kauli hii ya Haji Manara?
Unajua siku zote ukishajiita wewe MC, yani msema ovyo. Yule ni msema ovyo, tushamzoea. Alafu yule ni kilema, unajua ndugu yetu, hatuwezi tukamjaji sana. Yeah, ndio hivyo.
Mechi ya klabu bingwa Afrika mtani wako anacheza Jumamosi. Unaitazama vipi hii?
Ile mechi sio ngumu sana na wala sio nyepesi sana. Unaona, kutokana kama kocha atakuwa ameutumia ule mchezo wa kwanza mpaka kufungwa. Maana wale jamaa wanacheza mchezo wa V. Wanapanda na kushuka, na wakishuka wanarudi katikati. Kwa hivyo ndugu zetu wanataka wapige pasi nyingi. Huo mpira wanauweza Barcelona tu. Sisi bado hatujafikia kiwango hicho. Ndio maana jamaa walivyoona jamaa wanacheza mpira wa chini mwingi, wakaamua kutumia pasi ndefu. Na zile pasi ndefu kwa wachezaji wetu au mabeki wa timu ya ndugu zetu, mabeki wao unajua tena umri na nini. Kwa hivyo akimbizwa mara mbili ulimi kitovuni. Ndio maana ilitokea ile athari ya magoli mengi. Kwa sababu hao wanakaa wawili afu wanaachana distance. Alafu huwezi kumchezesha Ruangwa, nani Ruanga sijui Ruanga na nani yule Mkude. Wale wote ni wagumu wa maamuzi. Kwa hivyo akipata mpira baada ya kupeleka mbele wanarudisha nyuma. Alafu pia vile vile huwezi ukamwanzisha Kagere wakati ni mzito wa maamuzi ukamwacha Boko nje. Hayo ndio makosa ya jamaa zetu. Umeona?
Wanatoboa
Yaani kwa haraka haraka kwa utabiri wangu Simba atashinda 2-1.
2-1.
Yeah.
Lakini atakuwa ametoka.
Ya, ndio nakwambia ni kushinda atashinda 2-1. Yeah.
Unahisi kitu gani ambacho kimemkwamisha Simba Afrika Kusini?
Kilichomkwamisha Simba aliondoka na matokeo. Ushaelewa? Alijua anacheza na Namungo Agwambina. Kwa hivyo alisahau kwamba anacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni watu ambao wameimprove, wamewekeza katika soka wale. Tofauti na sisi hatujawekeza. Wao wamewekeza katika soka. Umeona? Sasa alijua aenda kucheza na Gwambina au Namungo. Ndio maana akawa ametoka na matokeo. Ushaona? Sasa kutoka na matokeo na wenzako pia wana matokeo. Sawa eh? Kwa hivyo moja kwa moja kilichomwathiri ni kutoka na matokeo kwamba naenda kushinda. Ushaelewa? Ndio hivyo.
Unavyoona mbio za ubingwa, jana Yanga ameweza kupata matokeo ugenini mabao 2-0 na mpaka sasa hivi mmelingana kipointi na Simba. Mbio za ubingwa unazitazamaje hapa?
Mbio za ubingwa kutokana na maandalizi wanaofanywa ndugu zetu, kwa Yanga inaweza ikawa ni ngumu au inaweza ikawa ni sawa na mtu kupita katika shamba la miba yuko peku. Kwa sababu hata ukiangalia mechi ya nyuma kabla ya hii ya jana, refa amefungiwa michezo mitatu kwa sababu alikataa goli la halali la Yanga. Then kana kwamba ina maana ile mechi angeshinda angekuwa wapi Yanga? Hilo pia waangalie katika upande wa waamuzi, waache mapenzi. Yeah.
Kwa hiyo mechi ya jana wewe kwa upande wako uliona ili balance vizuri?
Kupata matokeo sisi ni kawaida, ila mechi inabalansiwa na waamuzi mara nyingi. Ukiangalia mechi nyingi sana waamuzi wana balance mechi za Yanga. Yeah.
Bwana ni shabiki wa Yanga huyo. Nataka unaye upiga naye story, lakini yupo shabiki mwingine hapa. Inakuwaje mzee?
Poa, mambo shwari.
Kama kawaida. Wewe ni shabiki wa Simba.
Ndio maana yake
Bwana, mnacheza kesho kutwa.
ndio maana yake tunacheza.
Mnacheza na Kaizer Chiefs.
Yeah.
Kwa mara nyingine.
Kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Yeah.
Wanakuambia irudiwe.
Yaani unaambiwa ni do or die. Yaani ama zao ama zetu.
Na akapata kale kamsemo lakini kwa trendi ile ya South Africa irudiwe.
Msemo gani? Nikumbushe mwandishi. Irudiwe sawa na upata ule msemo. Na sisi tumejiandaa mashabiki kwenda kuwapa tafu wachezaji wetu na tutapata tu matokeo mazuri. Imani hiyo sisi tunayo kwa sababu bado tunaiamini timu yetu, tuna wachezaji wazuri.
Mashabiki wa Yanga wanakuambia ati hamtoboi Simba.
Si kutoboa tutatoboa kwa sababu hatuchezi na Yanga, tunacheza na Kaizer Chiefs. Si hatuchezi na Yanga. Tunacheza
Kama kuna mlima mrefu sana hapa ambao Simba anatakiwa au pande mradi akafanikisha jambo lake.
Mimi nafikiri mwandishi, katika chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Kama hao walitupiga goli 4-0 kwao, hata sisi tuna uwezo wa kutengeneza mchezo wetu na tukawafunga goli 5 mpaka 6 mpaka 7. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Nakupa nafasi labda ya kumshauri kocha wachezaji ambao unatamani waanze sana katika mechi ambayo itapigwa Jumamosi.
Mwandishi wa wachezaji nao, kama ningekuwa ni mimi kocha au kwa haraka haraka tuende kwenye pointi. Bernard Morrison aanze, Luis Miquissone aanze, Mugalu aanze, kuna Chama aanze, Luis Miquissone aanze, katikati cha Deo Lango mkata umeme aanze, kuna Jonas Mkude aanze, kuna Larry Bwalya. Na kule nyuma tuache ukuta kama ulivyo, wakina Wawa, wakina Joshua Onyango, wakina Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe. Iko ndo kikosi cha mauaji.
Bila hapo matokeo hamna.
Bila hapo matokeo inawezekana, lakini hao nimezungumzia kwamba waanze ili waanze kupindua meza kibabe kwa kipindi cha kwanza. Alafu kipindi cha pili tunakuja kumaliza shughuli, tunaondoka zetu, tunaendelea kusonga mbele, tunaingia nusu finali. Na ndo target yetu Simba.
Viongozi wa Yanga wamewapokea leo Kaizer.
Wache wapokelewe. Sio wa Yanga tu peke yao, hata kama ingekuwa na Mtibwa angekuja kuwapokea. Sababu tumeshawazoea miaka yote. Timu yoyote kwa mashindano ya klabu bingwa inayocheza na Simba lazima wapokelewe na Yanga. Lakini mwisho wa siku wanapokelewa na Yanga, alafu mwisho wa siku wanatoka wameinamisha kichwa chini, wanaondoka zao kwenye matope yao kule. Alafu Simba inaondoka pale inafurahi, inacheka na maisha yanaendelea.
Yanga wanasema mwaka huu iwe isiwe ubingwa ligi kuu Tanzania bara Simba hachukui.
Hiyo ni ndoto. Yaani sasa unapanda unategemea utavuna gunia 20 wakati huna uhakika wa kuvuna gunia 20. Kwa hiyo piga huwa kwanza ligi kuu tunabeba, FA tunabeba, sawa? Yaani kila takataka iliyoko mbele yetu Simba tunabeba, kila bingwa nusu finali sisi lazima tufike. Yaani ni lazima. Yaani kama unavyojua ni kifo kwako ni lazima. Na hata Simba kufika nusu finali klabu bingwa ni lazima.
Ngoja kwanza. Bwana unamsikia wewe?
Nimemsikia. Alafu swala la kupokea wachezaji, hata wenyewe juzi walipofika South walijinasibu mpokelewa na Mamelodi. Sasa Mamelodi ikashachezea 4 kwa Kaizer Chiefs, anaenda kumpokea Simba, watachezea ngapi? Kwa hivyo kupokelewa si tatizo. Sawa? Kwa hivyo wasiweke majungu kwamba kwa nini wenyewe kwa nini wamepokelewa na Mamelodi Sundowns juu South Africa.
Nakwambia makombe yote ya Tanzania hapa wanachukua Simba.
Sasa kama makombe yote uongo hapo wameshatudanganya. Umeona? Alafu usiweke lazima. Sawa? Usiweke lazima mpira wanadunda dakika 90. Kwa maandalizi sawa watachukua. Lakini wakisema tucheze mpira hawezi kuchukua.
Oh, unasikia? Mpira je, hamwezi Yanga, hamwezi kuchukua.
Mimi nimesikia, lakini kinachozungumza nina uhakika nacho kwamba makombe yetu tunabeba, kwa sababu tuna takriban misimu mitatu mfululizo, hakuna anachoambulia kwetu sisi. Mwisho wa siku hata msimu uliopita waliongoza ligi, lakini mwisho wa siku tulikuja wenyewe tukachukua pointi zetu, tukachukua kombe letu. Sasa hivi liko Bunju kule. Liko Bunju kwenye draw limetulia. Kwa hiyo hawa mabwana wanatapatapa. Sawa, hawana wachezaji kwanza, cha kwanza. Sawa, hawana wachezaji, sawa. Cha pili, kila mtu pale mzungumzaji. Cha tatu, kila mtu ni kocha pale. Sawa, sasa sisi Simba kwanza, hata kama tukifungwa na Mwadui, bado tunawapa wachezaji wetu tafu, tunawapa klabu yetu tafu, bado tunaendelea kupambana na kuwapa support hapa na pale ili maisha mengine yaendelee. Kwa kivyovyote ninachokiamini mimi, na kuiamini klabu yangu ya Simba Sports Club, Simba kesho kutwa Jumamosi wanakuja kufanya maajabu ambao Watanzania wote hawatoamini, kuanzia klabu ya Yanga hawatoamini, kuanzia viongozi mpaka wa serikali hawatoamini kwamba hii ni Simba iliyofungwa goli 4-0 au hii ni Simba gani?
Oh, Yanga watakwambia mwaka huu hachukui kombe chochote.
Sasa atachukua kombe gani? Labda achukue kombe la kuku linalochezwa Kigamboni tu wa moyo.
Baba, tumeanza sisi msimu mitatu mfululizo mwizi amemfunga Yanga. Umeelewa? Misimu mitatu. Na akisema kombe la kuku tumeanza kwa Mapinduzi, tumemchapa yeye mwenyewe. Kwa hivyo
Anakuambia ukachukue kombe la mbuzi tu wa moyo.
Tumeanza kwake, tumechukua kwake kombe la kwanza. Kombe gani? La Mapinduzi juu yake, kwake, mgongoni kwake. Sasa mwambie amechukua kombe gani mpaka sasa hizi?
Unasikia hujachukua kombe lolote bwana.
Nimesikia lile kombe sawa sana la mbuzi tu. Sawa? Kwa sababu kombe hamna kombe la milioni 10 kwanza. Lile kombe la milioni 10. Milioni 10 si sasa ni sijui kwanza hamna mchezaji anayelipwa milioni 10 Simba. Sawa? Hamna mchezaji anayelipwa milioni 10. Hela ndogo pale umelipwa hela ndogo kuanzia milioni 30 na kuendelea. 30 na kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachozungumza mwandishi, naomba unielewe na Watanzania wote wananisikiliza, wanisikilize kwa makini. Simba inaenda kufanya maajabu hayajawahi kutokea Tanzania toka mpira umeanza wa miguu kwa Tanzania.
Kufa tano. Bwana, ndiye shabiki mwingine wa Yanga hapa. Bwana.
Anakimbia, mziki anaujua. Anakimbia. Sawa. Kwa mwandishi, mimi naomba niishie tu hapo. Simba inaenda kufanya maajabu Tanzania mzima siku ya Jumamosi.
Itasimama, vyombo vyote vya usafiri vitasimama. Hao askari wana kazi ngumu sana kutuzuia mashabiki wa Simba kushangilia kwa siku hiyo.
Ila sisi tunasikitika.
Sawa. Na ndio maana tunawaomba kabisa mashabiki wa Yanga wasiende na matokeo kusema kwamba sisi tunaenda kufungwa, yaani kwamba safari yetu ya mwisho ndio inaishia pale. Atakuja kufa mtu, sio kwa kupigwa wala sio kwa kuzuiliwa, kwa kusukumwa sukumwa na mashabiki wa Simba, ila kwa pressure wachezaji wa Simba wanachotaka kukifanya pale siku ya Jumamosi, ama zetu ama zao.
Bwana umesikia tambo hizo?
Baba. Sisi tumesikia, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunasikitika tarehe 8 wametunyima goli zetu 4 wakampa Kaizer Chiefs. Yaani zile 8, zile 4 za kule zilikuwa za hapa. Wakaenda kumpekea Kaizer Chiefs. Wametunyima sisi, wametufanyia roho mbaya. Lakini hatuna shida. Tutakutana nao tena kwa mara nyingine.
Jumamosi anatoboa Simba taifa.
Jumamosi atoboa goli 2-1 ndugu yangu. Yaani ndio watapindua meza ya gongo. Umesikia eh? Yaani kazi yao kukata kuka na kukaa mtaani tu. Watarudi huko huko. Alafu tutapambana pale kwenye mbilinge pale.
Bwana asante, ni mashabiki hao wa Simba na Yanga ametoka kupiga nao story kuhusiana na mechi zao ambazo zinawakabili sasa hivi hapa karibuni. Unaweza ukaacha comment yoyote kwa kitu ambacho umekizungumza. Asante.